Kauli sina tukiwa wawili, onana na kupenda hakuna mwingine wa pili. We mama, michizi mapenzi nshachanganyikiwa, peke yangu siwezi, nitatanga na njia, mi nitatanga na njia. So siri baby, umenchenji vingi, si unaona livonoga na mapenzi, onana kwa wengine misiendi.
Ah, anaitwa Latino.
Bado Mabango.
Mambo vipi mzee?
Ah, I'm good, yeah.
Fresh sana mzee, tumekudondoka Chris TV tena kwa mara nyingine.
Ya burudani nini? Ah, unampata Badi mwenyewe.
Upo unampata Badi au sio?
Yaani Badi tu Badi.
Eh,
Badi Mario, Badi Mabango.
au sio? Yo, mzee Latino, mambo vipi mzee?
Ah, good, I'm cool, I'm alright. What about you?
Ah, alhamdulillah. Jana bless mzee. Ya mzee Tino, TV tumekudondoka.
Yes.
Tuko kwenye pitapita zetu za mtaa kwa mtaa. Tumekuona wewe umetulia zako saluni, unaelewa?
Yes, of course.
Alafu ukitizama wewe na saluni kama vile ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukasema labda hapo uko unafanya nini?
Ah, niseme tu kwamba labda umenifumania kimtindo afu kama vile unaninusanusa, ila it's of course it's your own opinion. Kitu kimoja naweza nikasema mimi kwanza ni mwanasanaa, so mwanasanaa inabidi kila muda uwe unakaa upo kwenye target zako, upo vizuri, upo right. So kwa mi kuingia saluni, so kucheck hair kama ziko sawa, so unakutana kuna foleni, afu kuna mtu unamkubali sana, ni kinyozi mzuri, inabidi umsubiri. Kila mtu kwenye kazi yake huwa anapewa nafasi.
Ya, mimi nilipopita niliamini kwamba labda sijui Latino ameachana muziki, sasa hivi yupo kwenye masuala ya ukinyozi mzee.
Ah, hapana.
Kumbe kama kawaida msanii kama msanii inabidi ajiweke sawa.
Yeah, inabidi u make sure muonekano unakaa kwenye usawa kila muda, kwa sababu simu zinaingia anytime. Unaweza ukapewa kibarua afu umekaa shahara bahala, inakuwa I make sense.
Ya, Latino, kuna maneno mengi yanazungumzika hapa Rumonge kusema kwamba Latino alikuwa ni msanii wa playback, kurudilia nyimbo za watu. Lakini sasa hivi wanashangaa kumuona Latino amekuwa msanii mwenye jina, mwenye kujitungia nyimbo zake, si ndio? Kwenye masuala ya playback mpaka kufika kwenye kuwa msanii international kama wewe, kujiimbia verse zako, ulipitia vipi labda hadi kuachana na cover na kufika kwenye kujiimbia?
Yeah, ningesema tu kwamba nika entertain kidogo kwa ambacho ulichokizungumza kuhusu playback. Mimi sijawahi kufanya playback, ila for the last time umesema nishawahi kufanya cover.
Ya,
Huwa nilikuwa na cover nyimbo za watu na of course imenipa experience kubwa sana. Pakawa panakuja zile low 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 nyingi sana, lakini nimeimprove more and more kwenye cover, ila nikasema end of the day inabidi na mimi niandike mashairi mimi kama mimi niwe na mambo yangu nyeti ambayo nita present kwa watu ionekane ni Latino kwenye uhalisia wake, sio kwenye cover. Hivyo ikaja idea na so nikaanza kukaa chini na kutunga mashairi mimi kama mimi. Of course melody zimejaa hapa. Ikaja hivyo ikabadilika kutoka kwenye cover na kuanza kuandika my own songs, ndio ikawa hivyo.
kipindi unapiga cover ulikuwa upo vizuri sana, ulikuwa mtu ambaye ukiimba mbele za watu, watu wanaenjoy. Wewe ni nyimbo ipi ambayo ulipiga cover uliona watu walikubali sana?
Kiukweli nyimbo ambazo nishapiga cover zipo nyingi sana, kama zikina Malaika, zipo tu nyimbo nyingi nilikuwa nikiimba, wahuni huwa wanashirikia sana, especially nikiwa nikiperform nyimbo kama za reggae. Wahuni walikuwa wanapata reputation moja kubwa sana kutokana labda zimekaa kigangster, ndio naweza nikasema, na ndio wapenzi wa show zenyewe, hao ndio wako kipaumbele. Nikasema nikiwa niimba reggae music nilikuwa na feel so good kwa sababu nilikuwa napata shangwe nyingi sana kuna kwa ukumbi wote ule.
Naam, Latino, kwenye mafanikio yako ya cover labda ni vipi ambavyo ulivyokutana nayo? Mafanikio yako cover zilikupa nini labda?
Ukiangalia ni nyimbo za watu ambazo ulikuwa unarudilia, si ndio? Mafanikio yapi ambayo ulipata kwenye cover?
Kwanza kitu kimoja ushasema, yani nilikuwa na perform nyimbo za watu zikanifanya kujulikana, yani mitaa ikanifahamu for the first time. Kila mtu akianza kitu huwa inabidi watengeneze watu. Kwanza niliwatengeneza watu na watu hao hao ndo walianza kuongea, wanaingia inbox, wana ni DM, wanaongea kwamba vipi hauwezi ukaja wewe kama wewe ukawa official kama Latino na cover, lakini usiache kwa sababu wao wanatuburudisha sana, wanafanya vitu kama vile tunakuwa tuna feel kama vile tunamuona Bamali, tunamuona Lucky Dabo, kwa sababu wenzio hatujawahi kupanda hata ndege, lakini tunazipata ladha za nyimbo tofauti kupitia wewe, inakuwa inatu inspire kitu kizuri sana. Tuna feel kama vile labda tupo state tunahudhuria show so nikawa natoa burudani kihivyo. Kwa hiyo nilijitengenezea ukawa wa watu, nikawa na mashabiki wengi sana.
Oh, haikutokea msanii ambaye yupo hapa Rumonge akasema, "Latino, wewe unapiga cover vizuri. Kwa nini usije labda tushirikiane tutoe nyimbo pamoja mimi na wewe, labda nikuchange mashairi, tuimbe nyimbo, kwa sababu unapoimba wewe unaimba fresh, japokuwa nyimbo za watu"? Hakuna hata msanii mmoja ambaye aliepuka?
Yes of course, umeuliza kitu kizuri sana. Yaani kuna msanii anaitwa Ara Vicent. For the first time aliponiona na play kwenye cover akani approach na kuniambia kwamba bwana mdogo, njoo tufanye kazi. Tukawa tulifanya kazi, nakumbuka enzi hizo akanipeleka studio kwa pesa yake mwenyewe akalipia, so kila kitu kikaenda vizuri na nikashukuru kuona labda naingia studio for the first time, naenda kurekodi kupitia yeye. Ikani inspire, nikaona kumbe mimi naweza nikafanya kitu kama wengine, na ndo hapo ikawa chanzo cha mimi kukaa chini na kuwa naanza kuandika my own songs. Lakini cover still now mpaka sasa huwa ninafanya, kwa sababu unapofanya cover unaenda kuimba nyimbo ya mtu ambaye ni mkubwa duniani. Kwa hiyo zile nyimbo anaziimba kwenye ufanisi wa hali ya juu, zinakufunza kitu fulani. Kama kuna punchline ambazo anazitumia, ukizipatia unakuwa kama vile unatengeneza koo yako unaiweka sawa. Kwa hiyo ukija hata kuimba nyimbo yako inakuwa easy sana.
Ya, hakuna msanii ambaye yote ambaye uliwahi kumfanyia cover labda ukamtag kwenye mtandao akareplay tag yako?
Naweza nikasema mambo ya mtandao, mi nimeanza kuimba cover mtandao huku kwetu ulikuwa sio kivile.
Ilikuwa
Nimeanza cover mapema sana, nipo mdogo 2018 kule shaanza cover. Kwa hiyo mtandao ulikuwa bado sana, watu walikuwa wanadili sana na Facebook. Hapa Rengei walikuwa wanadili sana na Facebook. Kwa hiyo mambo ya kusema kwamba labda kuna cover, alafu sijawahi kutengeneza cover official song, yani niziweke mtandaoni. Kwa cover nilikuwa naziperform tu kwenye matamasha ya watu. Kwa hiyo sidhani kwamba ingetokea hiyo labda kama nilikuwa natengeneza cover naziweka mtandaoni, so zinakuwa zinafuatwa na watu, ila mi huwa naziweka tu status hivyo.
Oh, mimi nilifikiri kwamba Latino alikuwa anafanya performance ya cover na alikuwa anatengeneza cover ya kupost YouTube. Kumbe ilikuwa tu ni kawaida unatengeneza
Yeah, kwa simple.
ili watu wakufahamu zaidi, si ndio?
Yeah.
Na ulipoingia studio, changamoto zipi ambazo ulikutana nazo mara yako ya kwanza ukipelekwa na Rais?
Studio bro sio kitu cha kawaida, lakini usimtishi mtu ambaye anataka kufanya jambo, kwa sababu ni ngumu sana kutambua mguu na kuanza kutembea, lakini wote tunajikuta tushakuwa vidume na tunatembea tu hizi, lakini unapomshuhudia mtoto mdogo hata ile period huwa haikumbuki. Ni kama vile naweza nikasema hautomkataza mtu kuingia studio, ingawa kuna changamoto nyingi sana. Kuna watu wanafukuzwa studio. Wakati mimi nafika studio nimewakuta baadhi ya watu wanafukuzwa studio. Ko ilinitisha, lakini niliingia studio as nika do right na nikapatia, lakini kukosolewa hizo hazikosi.
Na nyimbo ambayo unaenda kurekodi hiyo siku ilikuwa nyimbo inaitwa
Nyimbo ilikuwa inaitwa, wimbo unaitwa Niachie, featuring R Vincent featuring Latino.
pale labda ulikuwa na verse gani labda?
Nakumbuka kuna verse kwa sababu tulikuwa tunajibizana, ilikuwa ni verse, yani mtu anatua na wewe unaimba back to back.
Kwa nakumbuka kuna mashairi kwa sababu nilikuwa najidai kwamba yeye nimemwachia makombo. Yaani ni kama mtu amekunyang'anya mwanamke anaenda kumuoa, alafu unamuonyesha tu kwamba unamuoa si lolote si chochote.
Yeah.
Kwanza ushauliza kama na ujauzito wangu. Kwa zile kujihami, usije ukaishia tu ndo mtu amesha kunyang'anya unakaa kimya
Tuonjeshe basi kidogo.
Kwa nakumbuka kuna sehemu nilimba, je, washakwambia kwamba lake tumbo limebeba yangu mimba. Unaiona? Kuna sehemu nyingine nakumbuka fasta fasta, wanakudanganya wanaokwambia, mana yule kwangu moyoni hayupo tena. Yeah, hizo.
Mlatino sasa unatoka studio, alafu unaambia wale Latino nyimbo imetoka hii hapa, unaisikiliza first time ulijisikiaje?
Yaani niliposikiliza wimbo sikuamini kama ni mimi.
Why?
Kwani nimeshuhudia nasikiliza nyimbo za wengine. Kwa nakuja kujisikiliza mimi kama mimi, napata reputation na kusema kwamba mtu ukiingia studio ukaimba kumbe inakuwa hivi, inakuwa like this. Kumbe na mimi kesho naweza nikaimba nikasikilizwa. Ujue ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa fantastic sana kwangu.
Yeah. Sasa hivi Mlatino ana nyimbo ngapi?
Mlatino kama Mlatino mpaka sasa mimi naweza nikasema na nyimbo tatu. Lakini nyimbo ambayo nishawahi kuweka mtandaoni ni nyimbo moja inaitwa Napagawa. Kuna nyimbo mbili ambazo nimeshaziachia lakini sijaziweka mtandaoni cause nataka nitengeneze video lyrics ya hizo nyimbo mbili, ikiwemo Nikikupata na I Need Your Love, ndo songs ambazo zipo ambazo sijaziachia.
Yeah. Ulipoingia rasmi kwenye muziki, tangu ulipoingia rasmi kwenye muziki wa unataka Rumonge Flava hii, changamoto zipi ambazo unaona wasanii mnazipitia nyinyi?
Kwenye Rumonge Flava, kwenye sanaa kuna ugonjwa mkubwa sana kwa sababu kuna kubaguana. Wasanii wanabaguana, afu hakuna mtu ambaye shakuwa, hakuna mkubwa kati yao, lakini watu wanajipa ukubwa wa majina.
Yeah.
Watu wamekaa makundi makundi, sijui kuna watu walianza mziki enzi hizo, huwa wanakuwa makundi yao.
Malije.
Wakati ukija kuchunguza sanaa sio hivyo, kuna mtu anaweza katangulia lakini still akajimix na mtu ambaye ni underground. Tunaona hata kwenye nchi za wenzetu magharibi huko East, lakini unakuja kuona watu wamekaa matabaka tabaka. Kwa hiyo inafanya kuna kitu huwa kinapungua, kinapelea, kwa sababu unakutana huyu ana nguvu yake na huyu ana nguvu yake. Kwa mnapoweka kitu kwa ushirikiano mnakuja mna improve kitu kikubwa. Lakini mnapokuwa makundi makundi, unakutana hili kundi linaweza hiki, hili linaweza hiki, alafu unakutana hii faida inaishia huku, inaishia huku. Kitu kingine watu wanakashifiana sana kuliko kufanya kazi, watu wanaweka beef mbele. Of course kwenye muziki beef huwa inaleta changamoto, lakini isizidi, beef isiyo kubwa kuliko uwezo. Naweza nikasema hizo ni changamoto. Kingine, studio huwa wanabaguana sana. Nikisema kwa sasa hivi kidogo maproducer ambao wapo Rumonge na wapongeza kwa hilo, lakini enzi zile angalia kina John B, kulikuwa kuna ubaguzi fulani, unakutana yani mtu ukiwa unaenda wewe ndo mwanza mwaka da wazo wakajuta.
Analipa attention. So, kwa changamoto ambazo mnapitia ni nyingi sana, kusema kwamba mnabaguliwa na wasanii wengi, wasanii wenzenu, mnabaguliwa na mapro, ndio wale maproducers, ndio.
Yeah.
Na mimi nafikiri kwamba hizo changamoto hadi kutokea kwa sababu ya watu kuto kujielewa mzee. Mimi nafikiri kwamba naweza nikashauri wasanii ambao wapo ndani ya Rumonge, ili mziki ukue. Ukiangalia kama wale watu wa Buja Flava, wale wasanii Buja Flava, wao wana mabifu, lakini sio ni mabifu kama haya yetu. Mabifu ambao wanatengeneza muziki, watu wanafanya kitu kizuri. Hata kama watu wana bifu, lakini akimwambia mtu tunahitaji tuonane sehemu fulani na sherehe, mtu anafika. Lakini naamini kwamba kuna watu ambao hapa Rumonge ukiangalia kama wasanii ambao kama nilivyosema DJ, wewe underground unamwambia bro, mimi na shida kitu fulani, mimi ni msanii nataka kusupport kitu fulani, anakuambia dogo, utanipa kiasi gani? Unaelewa? Na wewe pia pale yeye kufika ni moja ya yeye kukutengeneza wewe, au utane wewe underground ndio unamtengeneza ule ambaye ni legend, kwa sababu sio kila ambaye alianza huwa anafika mzee. Kuna watu ambao wanaanza wanaishia njiani.
Kwa wewe unawashauri ni watu ambao wanafanya kwa wasanii wenzao?
Ya, kuna kitu nilitaka niki divide hapo niongee kwamba kuna beef na kuna kiki.
Yeah.
Kuna kwa wasanii kunatakiwa kuwa kiki, kusiwe beef. Yaani kuna kitu wanakitengeneza kama muonekano wa beef lakini ni kiki. Ndio huwa kwenye sanaa inatakiwa kuwa. Lakini hapa kwetu wao wanatengeneza beef straight.
Straight.
Unakutana mtu hawezi akafanya kazi na mtu fulani hata kwa kulipwa. Watu wanatukanana matusi, wamekaka, yani haieleweki. Watu wana make serious issue, kukaa wanang'onga, wanaongeleana, inakuwa kitu ambacho haki make sense. Hata mashabiki huwa wanawachukulia poa sana. Lakini tumeshuhudia sana, hususan tukiangalia East Africa, Bongo, watu wanaweka kiki moja mtandaoni kubwa, ina base, ina trend, afu unakuja kuona mwisho wa siku wanaachilia song.
Au hata waachili song lakini wapo pamoja sehemu fulani wanaongea fresh.
Yeah. Ya, ndio maana nasema hivyo, hakuna utofauti mkubwa kati ya uadui na ubaya.
Ila mtu ikiwa mbaya na ni mbaya.
Yaani mtu anaweza kawa adui yako kutokana labda wewe ni kinyozi na huyu ni kinyozi. Kwa hiyo kutokana na competition huyu ni adui yako kwa sababu kila mtu ana improve kwa sababu apate watu wengi. Sasa mtu akiwa mbaya wako inakuwa ni kosa kwa sababu mbaya anaweza kufanyia chochote kile cha kufanya wewe uzurike, usipate hata nguvu, akakupiga kipopopo, usiweze hata kufanya kazi.
Uzuriki.
Lakini kwenye uadui kuna kuwaga uadui wa kikazi, yani kama vile mashindano. Sasa wao huwa wanafanya beef straight. Hicho ndio kitu naweza nikakosoa. Kwa wajifunze kufanya kiki.
Kuachana vitu.
Yeah.
Naam. Latino, msanii kama msanii anatakiwa awe vipi? Vigezo vya msanii ili aonekane kuwa ni msanii.
Msanii kama msanii, unajua sanaa zipo nyingi.
Msanii wa
Kwa hiyo ukiwa msanii wa muziki inabidi kwanza ufanane na muziki. Kufanana na muziki ni vipi? Kuna mambo fulani, yani unyama fulani unaweza ukawa swaga swaga zile fulani kama chain nini, as you know you see, kama cape like this, kulipia pesa ndefu Guangzhou unachukua ndinga hapa chini kwa sio mbaya.
ya unyama, unyama
Kwa hiyo unajidhili ili utengeneze muonekano wako, kwa sababu mtu especially kwenye tasnia yetu huwa anaanza kuangalia muonekano wa mtu alafu anafuata kinachotoka kwako.
ya
Kwa hiyo muonekano unaweza kukubeba sana. Muonekano unaweza kukubeba afu baadaye ukaja ukarekebishwa kutokana na content zako, unakutana labda haujawa vizuri, lakini muonekano inabidi ujitengenezee muonekano, appearance yako. Appearance kwenye sanaa ni kubwa sana. Kingine, msanii anatakiwa kuwa na heshima. Msanii anatakiwa kuwa na heshima, anatakiwa kuwa mtu wa busara, mtu wa kuigwa. Ndio maana akaitwa kioo cha jamii. Sasa unapokuwa kioo cha jamii, hauna heshima, hauna busara kwenye mtaa wako, wewe ndio mtu wa kwanza, labda una kesi zisio kifani, wewe hautofika popote. Ushaona? Kuna kitu fulani unakitengeneza kama like I don't know. Kwa hiyo msanii unatakiwa for your own, unatakiwa uwe proper kwanza, uwe kiigizo, yani watu wakuige, na wanapokuiga ilete mantiki fulani.
Na Latino kama Latino ana management labda, kwa sababu kipaji chako ni kikubwa.
Naweza nikasema Latino kama Latino, mimi sina management.
Jeshi la mtu
Jeshi la mtu mmoja is right, na napenda hiyo, sio kwamba sitaki management. Huwa mimi napenda nije kupata management nishakuwa mtu fulani, kwa sababu nimewashuhudia sana watu ambao wamechukuliwa from zero to hero, huwa wanapitia changamoto nyingi sana pale wanapotaka kujimanage wao kama wao. Mtu unaandikiwa mabilioni ya pesa, mabilioni ambayo hata wazazi hawakuwahi kuyakuhudumia, ila mtu anakuja anaorozesha, anasema kwamba nishafanya hiki, nishafanya hiki. Kwa anashindwa kuelewa kwamba hata talent anakuja kuzusha kwamba hata talent ni yeye ndo kaikupa. Yaani kwa muonekano wa pesa iko anaziomba. Kwa hiyo mi sio kwamba sitaki management. Hata management ikini approach leo nitaipokea, lakini kwa vigezo fulani, kwa masharti ambayo tutawekeana. Kwa hiyo kuna mikataba ambayo siwezi nikaingia direct.
ya Latino, wewe ni mtu ambao watu wanakuangalia sana, wanasema kwamba Latino ana kipaji.
Kwa tutashare.
Sasa management anakujaga ni ghafla, ushafanya kazi zako, hamna management ambayo za kuchukua wewe hujafanya kazi, si ndio? Umeandika nyimbo yako ya kwanza, ya pili, ya tatu, Management huyo hapo amekutokea, si ndio?
Yeah.
Tunafanyeje sasa? Management wewe ili akupate wewe, anatakiwa management yawe, kwa sababu tunaangalia tupo kwenye entertainment kwa hivi sasa, si ndio?
Yeah.
Hii TV ni social media, watu wanaifuatilia wengi sana hii ya account yetu ya Chris TV. Unaweza ukaanguka bahati mbaya, manager akaangalia pale akasema huyu mwamba mimi nimekubali, si ndio? Akakutafuta kwenye mtandao wako pale akaandika sijui kaandika nani
Naitwa Latino, Latino Americano.
ya akaandika Latino, akakutana nyimbo yako moja ambayo ipo kwenye mtandao ni nzuri, anasema mimi nataka nimchukue Latino, na yupo naangalia sasa hichi kipindi chetu hapa, interview yetu, anatakiwa awe vipi manager ili akumiliki wewe?
Kwanza mtu ukiingia kwenye kitu unatakiwa ujue hiki kitu kikoje. Actually meneja akija kama meneja asiji kama shabiki. Kuna meneja anakuja kwa kukupenda alafu anataka akumanage wakati ye mwenyewe hawezi kujimanage.
Yeah.
Unajua kujimanage vipi? Kuna mambo mengi sana ya kwake ambayo hayajakaa sawa kutokana na ye mwenyewe angali anahitaji msaada.
Yeye mwenyewe bado anajitegemea.
Unaona? Sasa yeye anakuja kama manager alafu anataka kuwekea sheria hizi zile. Unakuja kukutana na majukumu mnayochangia, anakumanage nini? So kwa kuitwa manager sio kitu cha kawaida. Kuitwa manager inabidi uvae uhusika na uchukue kila kitu ambacho kinahusu hiki kitu. Na umtoe mtu hapa kwa kumpush, kwa sababu management inakuja ni kukupush. Wewe unaweza. Kwa hiyo management inakuja ni kukunyanyua, na ili kunyanyua inatumia uwezo wa pesa, kwa sababu italipia gharama za video, italipia mambo tofauti, itakutengeneza kama ulikuwa na muonekano A, B, itakuweka mpaka kwenye C, kwenye D, eh? Utafika mbali sana. Kwa hiyo management inatakiwa kuja kwanza iwe na uwezo, isiwe wababaishaji. Na kama akija kama mshauri awe kama mshauri, asiji kama mshauri akajiita management.
Yeah.
As right, imeeleweka. Mtu kija kama management, njoo hakikisha kwanza pochi imenona, account inasoma, ushaona. So unakuja tu manager, mwisho wa siku ukiongelewa mchongo fulani unaona eti unaona bana, unaona zinakuwa kama yale mambo ya kwa hiyo mtu ukioa unatakiwa ufanye,
Anatakiwa kuhudumia.
unatakiwa kuemea as long as yani mtu umeumwa unaomba hela ya chumvi, unajua hiyo
Umefungwa naomba
sasa kitu kama hicho, yani ukija kama management make sure kwamba utamanage kweli.
Yeah, alright. Mimi naamini kwamba kila mtu ambaye amemsikia Latino, mtu ambaye anahitaji management msanii, Latino amesema kwamba yeye atasema kwamba hahitaji management, anamhitaji. Lakini sasa yeye ni msanii, anatakiwa ahudumiwe, usiji management kama hauna chochote kitu cha kusema kwamba mimi natakiwa niwe na msanii wangu, nimvalishe, nimpendezeshe, akiwa na shida nimhudumie, akitaka featuring kubwa kubwa ianze kuwa mise au unaona ya kifupi. Imani Latino alichokiongea kila mtu akisikiliza. Latino, tunazungumzia topic ya mwisho sasa.
Naam.
Latino kama Latino, Latino Americano,
Yeah, I'm here.
msanii yupi ambao unamkubali ndani ya Rumonge Flava?
Wasanii ndani ya Rumonge Flavor. So for the first time nimeongea, kuna mtu alinishika na kunibeba studio.
Yeah.
Huyo lazima umkubali.
Ndio.
Na of course anajua, Vincent anajua kuimba muziki. Ingawa mtu hajaota mapembe, hajakuwa kivile, lakini mtu kama anajua anajua. Kuna wasanii wengine ambao nawakubali, wanafanya kazi zao, wanajituma. Wako akina Danielo, yupo DYD, Actually na wengine tu.
Yeah, Latino anakwambia kwamba mtu ambaye anayemkubali Rumonge, mtu ambaye aliyemfanya, aliyemuinspire kumuingiza kwenye sanaa ya muziki. Na imani hata ukiwa uko mzazi, ukishikwa mkono na mtu akakupeleka hospitali, hata kama sio baba yako, na ukapona, ndio ufanye kama ndio baba.
Yeah, make sure you don't forget her name, hautosahau jina, sura yake ile utazingatia sana. Sure.
Ya Latino, unaiambia nini Chris TV sasa?
Naweza kusema tu kwamba Chris TV Naipa big up sana for the first time na keep on doing, keep on struggling kwa sababu kuna changamoto nyingi sana. Utakutana na mambo mengi sana, huenda unaweza kuwa mwanzilishi au ukawa on the middle ukakutana na changamoto. So kitu kimoja, wao ni watu wenye kujituma, so work very hard, kwa sababu najua wameanza kipindi ambacho TV hazijawa na malipo kivile, ni kama vile kazi zetu, lakini watumike sana wakitarajia maendeleo baadaye, wasihitaji kwamba kuona matunda sasa hivi watachelewa. Kitu kingine naweza nikasema nika appreciate kwa kazi ninazozifanya na nikahitaji watu waisupport Chris TV kwa kushare, kulike, kusubscribe na kucomment mambo tofauti, kubonyeza alama ya kengele ili wawe wa kwanza kupata zile notification, ndo kuipush up, kwa sababu mtu ni watu na mtu ili usogee unahitaji watu lukuki wa kukuunga mkono. Naweza nikasema hivyo kwa Chris TV, so big up. So mara ya kwanza mimi nakutana na chill na MC Bad Mabango as right now tumekutana tena akiwa na Latino in the house in this saloon. Allahu Akbar, and I don't forget the name. Yeah. Inapatikana mitaa hapa ya barabara ya sita Remgei, kwenye barabara ya mawe hapo. Inakuwa sio easy sana ku make michongo kama kuingia hapa utoki shkopa. Aha.
Elezee kama mimi au sio?
Yeah.
Ya, ni hapa ni Bad Mabango, mwili mdogo sauti ya Bufa. Leo nikiwa na Mlatino Americano, ni msanii kutokea Rumonge City. Ya, nyuma ya kamera ni M Fox. Wewe ule ambao unatutazama, usisahau kusubscribe, like, comment na share. Tuseme hala.
Hala together, we are doing this and we are continue to do something which is gonna be all right. Yeah, you know.